Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz amelipiza kisasi kwa Zari the Boss Lady, na hii imetokea baada ya video ambazo zimekuwa zikitrending sana kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha mtu mzima Diamond Platnumz hivi sasa yuko na mwanamke mwingine mpya kabisa ambaye inaonekana kabisa wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa balaa likawa ni zito kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa, na watu wakawa wanasema kwamba hapa kile ambacho kinaendelea hivi sasa ni kwamba Diamond ameamua kulipiza kisasi kwa Zari kwa kile ambacho Zari chenye aliwahi kumfanyia, si ndio? Nikukumbushe kwamba Zari kwa kipindi hichi cha nyuma kidogo kulikuwa kuna posti nyingi sana ambazo alikuwa anamposti sana mpenzi wake mpya kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Ducky Stallion, na mambo alikuwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mwisho wa siku watu wakawa wanasema kwamba labda kile ambacho alikuwa anakiposti Zari kuhusiana na mpenzi wake huyo ambaye anajulikana kwa jina la Ducky Stallion, basi labda kilikuwa kinamuumiza sana mtu mzima Diamond Platnumz. Ndio maana Diamond akaamua kutafuta pia side B ambayo akamtafuta mrembo huyo mpya ambaye ameonekana naye katika hiyo video ambayo ikiwa imetrending sana kupitia mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku bana, watu wa karibu katika familia kwake Diamond Platnumz, amzungumzia kaka yake Diamond ambaye ni Romy Jons, amethibitisha hiki kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwisho wa siku mbanga zikawa ni nyingi sana kwa kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu wakasema kwamba yes, itakuwa ni kweli kile ambacho kinasemekana kupitia mitandao ya kijamii ama kile watu ambacho wanakuwa na kihisi, si ndio? Kupitia ile video ambayo imekuwa ikionekana kupitia Instagram, au sio? Romy Jons ameandika kama hivi: mdogo wangu Diamond akiwa kwenye gari lake jipya la kifahari huku akiwa na rafiki yake wa kizungu akiponda raha. Hicho ndicho ambacho amekiandika Romy Jons, lakini pia nikukumbushe kile ambacho alikiandika pia mtu mzima Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram. Ameandika kama hivi, eti are you loyal? Hii ni miongoni mwa ngoma ambayo inategemewa kuachiwa kupitia albamu yake mpya kabisa ambayo tuliona kwamba kulikuwa kuna ruti nyingi sana kwa upande wa South Africa pamoja na visiwani Zanzibar kwa ajili ya kukamilisha albamu yake hiyo, na mwisho wa siku bana inaonekana kabisa albamu ishakamilika, na miongoni mwa ngoma ambayo ipo katika hiyo album ni Loyal, na hii bana ngoma bana ndiyo ambayo ilikuwa imesikika katika hii video ambayo imekuwa kitrending kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii ikimuonyesha mtu mzima Diamond yuko na mwanamke mwingine kabisa mpya, na watu wakasema kwamba yes, sasa hivi basi itakuwa ni 50 kwa 50, yani kama ameamua ku move on kabisa basi pia nime move on. Na nikukumbushe kwamba kuna kipindi cha muda mrefu kidogo kumwona Diamond yuko katika mahusiano ya kimapenzi. Nikukumbushe pia katika mwaka huu huu 2021 aliweza kuwakana wanawake wawili ambao aliwahi kubahatika kupata nao watoto, namzungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna kutokea Kenya 254. Na mwisho wa siku bana aliwakana live kabisa kwenye na tamasha la Wasafi Tumewashwa na Tigo, na mwisho wa siku mambo akawa ni mengi kila mwanaume, kila mtu akawa anazungumza la kwake kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi. Watu wakasema kwamba basi kama amewakana Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto basi atakuwa na mahusiano ya kimapenzi na Zari. Lakini mwisho wa siku kile ambacho kilikuwa kinasemekana kikawa ni tofauti, kwa sababu baada ya pale tulimuona Zari yuko na mwanaume mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Ducky Stallion. Mambo ni mengi sana, mbanga ni nyingi sana mjini kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Niandikia comment yako kwa kile ambacho umekisikiliza na kukitazama kupitia KIM Media, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Nikukumbushe kwamba hii ndio chimbo pekee kabisa in town ambayo nakusogezea mastori yote makali ambayo yanakuwa ni hot kinoma noma. So make sure kwamba ukisha subscribe gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutua mjini YouTube, uweze kuenjoy na kufurahia vizuri kabisa. Lakini pia usiwe mchoyo kwa kile ambacho utakutazama na kusikiliza kupitia KIM Media. Make sure kwamba una share kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na rafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Katika mwaka huu hapa 2021 spidi ya 5G kukuletea mastori makali, so make sure kwamba upo karibu kabisa na kile ambacho kinafanyika kupitia KIM Media, kwa sababu hii ni branding kubwa sana katika mwaka huu 2021. Nikukumbushe kwamba hii ni hospitali ya burudani, lakini pia inaweza kaa pia benki kuu ya burudani kama kawaida, na kila siku sisi tunahakikisha kwamba nakuletea dozi ambayo ni daily dose, kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. Kwa hiyo kuanzia asubuhi mpaka usiku wewe unaendelea kupata dozi yako nzuri kabisa kwa ajili ya kuimarisha afya yako nzuri pia ya kiburudani. Inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram page yangu natumia kama MC Otman, ni follow me nitakufollow back, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Lakini pia tufollow tunatumia kama KIM Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Chenye wewe utafanya itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa time yako nzuri ya kipekee kupitia KIM Media. Shout out to you ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment kupitia KIM Media. Chenye unafanya ni nzuri sana. Nikukumbushe pia kwa mara nyingine ni kwamba hii ndio chimbo pekee kabisa in town ambayo nakusogezea mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ, na jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea kilichokuwa bora na wewe unakuwa una enjoy vizuri kabisa. Till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa. Otman Rogers.